Ninaitwa Profesa Nelson Boniface, ni mkurugenzi wa shahada za awali katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Katika mwaka 2022 kuanzia tarehe 18 mwezi huu wa saba tumeshiriki katika maonesho ya 17 ya TCU katika viwanja vya Mnazi Mmoja. Katika maonesho haya tumekuja na programu 102 ambazo zina uwezo wa kudahili wanafunzi 15,000. Kabla ya kuja katika maonyesho haya, chuo kikuu kilikuwa kimepata maombi takriban 5,000 na mpaka leo takriban siku 5 tangu maonyesho haya yaanze, tumepata maombi takriban 35,000. Haya ni mafanikio makubwa ukilinganisha na idadi ya waombaji pamoja na muda uliopo. Na mafanikio yamesababishwa na maandalizi ambayo tunayo hapa katika viwanja hivi. Tumekuwa na stations 9 ambapo waombaji wanahudumiwa hapa hapa. Unapewa kwanza maelekezo kwamba programu gani inakufaa kulingana na ulivyosoma form 6 ama diploma na una ufaulu kiasi gani, na unaelekezwa uweze kuomba. Chuo chetu kinatoa fursa kwa waombaji waweze kuja kusoma Mlimani main campus au kwenda Iringa. Tuna chuo kishiriki kinachotoa taaluma za ualimu, Chang'ombe, Zanzibar, Mbeya kwenye udaktari. Kwa hiyo tuna program zote kuanzia uhandisi, biashara, sheria na taaluma zote ambazo unaweza ukazijua ambazo zinapatikana hapa nchini. Tutaendelea kufanya maombi mpaka tarehe 5, kuruhusu maombi mpaka tarehe 5 mwezi wa 8 ambapo dirisha litafungwa kwa mujibu wa ratiba ya TCU. Dawati letu litaendelea kuwepo pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na taarifa zote za uombaji zinapatikana kwenye mfumo, kwenye website ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ambapo tutakuwa na help desk na namba za simu. Mtu ambaye hakupata fursa ya kuja hapa Mnazi Mmoja apige simu ama afike katika dawati letu la uombaji ambalo lipo katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam main campus. Kwa hiyo mnakaribishwa wote waombaji muweze kupata udahili wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Na mwaka huu kama miaka mingine yoyote tumetenga scholarships 50 kwa wanafunzi ambao watadahiliwa na watakao wamefanya vizuri sana katika masomo ya sayansi. Nusu ya hizo scholarships zitaenda kwa wakina dada au wasichana na nusu yake zitaenda kwa wanaume. Scholarship hizo zinaitwa Merit Scholarships of the University of Dar es Salaam. Zina base kwenye ufaulu na watakaoweza kupata hizo scholarships ni wale walioomba na kudahiliwa na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na ufunguzi wa maombi ya hizo scholarship yatafanyika mara baada ya kuchaguliwa na kupata barua ya udahili. Karibuni sana katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Tumelipokea kwa mikono miwili na tunaunga mkono juhudi za serikali za kuhakikisha kwamba vijana wanaotoka katika vyuo vikuu wanakuwa wanaweza kwanza kujiajiri na pili kuweza kuajirika na kuweza kufanya kazi moja kwa moja kwenye makampuni, kwenye serikali na kadhalika. Sisi tumeanza kuuisha mitaala yetu iweze kutoa kitu kinachoitwa soft skills, ambapo graduates wetu wawe na uwezo wa kufanya innovations, wawe na uwezo wa kutoa products, wawe na uwezo wa kujiajiri, wawe na uwezo wa kuanzisha kampuni zao. Na jana tu tulikuwa na kikao cha kupitisha andiko litakaloanzisha Innovation Hub katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Tunategemea kwamba vijana ambao wana uwezo wa kufanya innovations waweze kulelewa pale na ikiwezekana waanzishe kampuni zao na ziwe spin-off companies ziweze kutoa huduma katika jamii. Na vile vile tuna incubation centers, na hao kwenye hiyo center ya incubation tunalea vijana wenye vipaji ambao wanaweza wakatoa products. Kwa hiyo hizo zote ni juhudi za kuunga mkono juhudi za serikali za kuhakikisha kwamba tunatoa mitaala ambayo ni competence based, ambayo itasaidia taifa kutoa wataalamu ambao wana uwezo wa kutoa products.